Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka nywele ya MAGIC kama hii ambayo unaiona. Hii nywele ni nzuri mno. Hii inaitwa MAGIC, ni kutoka Darling Tanzania. Anza kwa kukata mstari upande wa nyuma and then utagawa partition. Ile mistari ukishaigawa, tutakwenda sasa kusuka. Kuna mambo mawili. Ile nywele ichomeke katikati ya nywele ya mteja wako. Yaani kile kibutu tukigawa mara mbili, alafu ile nywele ichomeke katikati. Alafu chukua nywele nyingine, anza kusokotea. Unaweza ukatumia nywele hii hii ya MAGIC ukaifumua, ndio ukatumia kusokotea, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza sana, mbona madam unatuelekeza lakini hatuoni nywele unaosokotea. Unaweza ukatumia nywele hii hii hapa, umeona, au ukatumia uzi, au ukatumia nywele ya Afro Kinky kutoka Darling Tanzania. Tunaelewana? Ya, kama ambao unaona modo wangu huko mbele na mkasi, huwa anazikata hizi nywele and then sisi tunazitumia kwa ajili ya kutwistia hapa. Kama ni mgeni na kukumbusha, subscribe YouTube channel hii ya Farida Othman. Tunafundisha mambo mengi hususan katika swala zima la urembo. Hii leo tunaisuka ni MAGIC. Brand ya nywele ambayo tunatumia ni Darling Tanzania. Nywele hii ni nzuri sana sana sana. Kwa wale ambao hamjui kusuka, nywele hizi za vibutu ni nzuri sana kwa sababu hautumii nguvu nyingi, hautumii ujuzi mwingi. Tunaelewana? Cha muhimu pale chini tu usokote nywele yako vizuri, hata kama huko juu utashindwa kutwist vizuri, lakini still bado inakuwa inaendelea vizuri. Tunaelewana? Okay? So tunaendelea na kukata mstari mwingine. Tutakata tena line ya pili. Ile line tutaigawa vibutu ambavyo tunahitaji kuvisuka. Alafu baada ya kugawa vile vibutu ambavyo tunahitaji kuvisuka, sasa kila kibutu utakikata kati kwa kati, ili ile nywele ambayo tunaenda kuisukia tutaichomeka katikati. Tunaelewana? Kama haujaelewa niandikie kwenye comment. Kwa wale ambao mnahitaji mafunzo ya zaidi na kuwa karibu nami, na kushauri ujiunge na group langu la WhatsApp ambao nafundisha kusuka, makeup na vitu vyote ambavyo vinahusiana na urembo. Ada utalipia shilingi 12,000 tu. Kwa hiyo unapolipia shilingi 12,000 utajifunza mambo mengi mazuri mno. Tunaelewana? Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Na wale ambao mnahitaji darasa la live, tunapatikana Dar es Salaam, chuo chetu kimesajiliwa, mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa yetu, darasa la live pamoja na darasa la online. Okay? Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza vitu vingine vingi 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 kuhusiana na saluni, tuna kozi ya 600,000 ambapo mwanafunzi ukimaliza unapata cheti kabisa ambacho kinatambulika na serikali. Sehemu yoyote unaweza ukaajiriwa, unaweza ukafungua chuo chako, unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe. Okay? So let us go. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuisuka hii nywele, naomba nikukumbushe kwamba nywele hii inatosha ni almost bunda mbili. Yaani usitumie nywele labda bunda moja, na kama unataka nywele yako ijae vizuri. Kama mtu ana kichwa kadogo, bunda moja inatosha. Lakini kama kichwa ni kikubwa, kuna mtu mwingine ana kichwa kikubwa alafu nywele tena ni nyingi. Kwa hiyo ni almost unataka kutumia bunda mbili. Okay? Kwa hiyo kwenye zile bunda mbili vitahitajika ni wewe hapo kuzipangilia vizuri. Tunaelewa? Naigawa nywele yako kati kwa kati kama hivi, alafu ichukue ile nywele ichomeke hapo katikati, alafu chukua ile ya juu ibanishe hivi, umeona? Alafu chukua nywele nyingine ambayo umeweka pembeni kwa ajili ya kusokotea, sasa itumie kwenye kusokota hapo. Are we together? Yeah. I hope mtakuwa mmejifunza, lakini pia mmeelewa kitu. Na unaposokota unasokota tu kama ambavyo tunasuka utumbo kawaida. Kama utakuwa una swali lolote niandikie kwenye comment. Namba yangu ya simu ni hiyo ambayo unaiona kwenye screen hapo. Kwa wale ambao ni wanafunzi wa international, karibuni pia nafasi zipo. Kwa wale ambao mpo Tanzania lakini labda mnatokea mikoani, karibuni pia hostel zipo. Kwa hiyo usihofu jamani, labda mimi sina ndugu da nikija itakuwaje? Hapana. Karibu, tutakupokea vizuri, hostel zipo, utakaa hostel na tutakufundisha kwa upendo zaidi. Tunaendelea kumalizia malizia nywele yetu hii. Kama utakuwa sehemu hujaelewa niandikie kwenye comment. Kwa wale ambao nimewambia unahitaji kuwa karibu nami, unahitaji kujibiwa maswali yako. Najua kuna wengine mnasuka, lakini ukishasuka labda haujui ni jinsi gani ya kurekebishwa. Ili nikurekebishe, hakikisha umejiunga na group letu la WhatsApp, kwa sababu ukiwa kule utakutana na wasusi wenzie, tunaongea lugha moja wote. Kwa hiyo karibuni sana. Okay, tunaenda kumalizia malizia nywele yetu kama ambavyo unaona tumeweka wei za kutosha. Mteja wetu anaweza kapasua wei sehemu yoyote. Hii nywele ukiisuka kwa kuijaza vizuri, mteja wako atakuwa free kubana nywele style yoyote ile. Okay? Kwa hiyo mteja hatahangaika hangaika. Atakuwa free kubana vyovyote vile na still bado ataendelea kupendeza vizuri zaidi. Naenda kuimalizia nywele yangu hii ya mwisho, na zidi kusisitiza Instagram unaweza ukafollow page yetu ya chuo ni Farida Beauty Academy, lakini pia peji yetu ya makeup ni Farida Makeup Artist. Utajionea vitu vingi, utaona jinsi gani wanafunzi wetu wanafanya kazi zao. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa wale ambao labda unahisi hujui kabisa kusuka, njoo darasani, tutakufundisha. Nafasi zipo, tutakufundisha kwa upendo. Tuna walimu wazuri wenye weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana sana sana. Okay, so tuendelea kumalizia malizia hapo kama hivi ambavyo unaona. Yes, hii ni final look. Huu ni muonekano ambao mteja ameachia hizi nywele. Umeona zilivyo ndefu vizuri, mteja ameziachia. Mteja wetu anaweza akazibana hizi nywele na bado zikakaa vizuri. Unaweza ukabana kidoti, ukabana nyingine ukaachia mbele, it's okay. Kama unaona mteja wetu umemfanyia makeup, vifaa vya makeup vipo ni shilingi 200,000 kwa wale ambao mnahitaji seti nzima. Umemaliza kumremba mteja wako, umemaliza kumsuka, mpitishe kapoda kidogo, mteja apendeze, upate picha ambazo ni quality. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye unajifunza kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman kwa mambo mengi mazuri, na kukumbusha tu namba yangu ya simu ni hiyo unaona kwenye screen, lakini pia nakukumbusha kisha umesubscribe channel hii ili usipitwe na mafundisho yetu. Sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi. Kwaherini.